Na mbona una wasiwasi?
Mama, hapa tupo wapi?
Hapa ni kwa mama yako mkubwa. Tutakuwa huku kwa muda kidogo.
Na kwa nini hapa isiwe nyumbani?
Hivi unamjua David? Asivyokata tamaa yule mbwa. Yaani sitaki hata ajue uko wapi mtoto wangu mzuri. Ndio maana nimekuleta huku. Huku utakaa kwa amani. Hapana makelele. Mamako mkubwa atakuwa anaenda zake kazini na mimi nitakuwa nakuja kukutembelea.
Na tutakaa hapa kwa muda gani?
Hata mimi sijui mwanangu, lakini naamini kila kitu kitakaa sawa.
Sasa usipojua yeye atajua nani mama?
Nora, mbona sasa umebadilika sana? Nikupigia simu zangu kuna muda uniokotei. Mbona Nora, sikuelewi. Mbona sio kama mwanzo nikupigia simu nakuja kwa wakati? Kwani shida nini? Kosa langu ni nini Nora ambako unanifanyia hivi sasa hivi?
Sam, kwa sasa sihitaji kuwa na wewe.
Roho inanuma, inateseka, na kuona unavyotabasamu, lakini sio kwangu.
Yaani sikupendi na sikutaki. Nahisi kuendelea kuwa na wewe ni kuendelea kufuga umaskini.
Nora, maisha yanatafutwa. Kama mwanzo uliamua kuwa na mimi, basi endelea hivi hivi kuwa na mimi. Bado nakuhitaji, bado nakupenda mpenzi wangu. Naomba unisikilize. Nigie last chance tu. Hata vikombe kabatini vinagombana, sembuse sisi binadamu.
Naona unanipotezea muda. Kuendelea kusimama na wewe hapa ni kupoteza muda wangu. Kwa sasa nina mwanaume wangu ambaye ni tajiri na sio kapuku kama wewe. Kwa hiyo naomba uniache na usinifuatilie tena.
Naomba uniambie ni shida ni nini au tatizo nini au kosa gani nimelifanya ambao wewe unaona mimi nimekosea mradi nirekebishe.
Na ukiendelea kunifuatilia, baada ya kukuita Sam, nitakuita mwizi.
Mbona vitu vinaongeleka tu hivi? Please naomba nige na
Niache.
Wewe ulikuwa ndoto yangu, lakini moyo wako ulikuwa mbali.
Kwa hiyo Mudi, ina maana unasahau majukumu yako humu ndani? Hivi inawezekanaje wewe hili likawa limedumana namna hii akati limepanda sawa na lile kule? Hebu angalia lilivyomea. Unaona ni liko sawa na hili? Nini shida hapa?
Bosi, itakuwa hili niliweka mbolea nyingi na lile kule niliweka kidogo, ndio maana hili limekauka.
Sasa kama kusimamia maua inawezekanaje ukaweka mbolea nyingi hapa?
Nisamee bosi.
Yaani nakupa kazi moja, kazi moja tu kusimamia maua. Unashindwa kufanya kazi yako? Mimi ndio maana nasema wewe unakuwa unavuta bangi, sio bure wewe. Hebu toka kate maji ukomwagilie.
Boss. Kuna nini kinaendelea?
Ah, vijana hawa, hebu angalia ua hili na lile pale. Yote yamepandwa siku moja afu hili limedumana namna hii. Anyways, tuachane masuala ya maua. Ehe. Vipi huko kutokako?
Ese bado mazingira magumu sana. Nimefanya uchunguzi wangu mkubwa sana. Yule binti hayupo pale. Yaani hayupo kabisa siku nzima. Yaani siku nzima ya leo nimemchunguza lakini she's not there.
Miriam anawezekanaje kuondoka bila hata kunijulisha? Kwenye simu hapatikani, nyumbani hayupo, yuko wapi?
Maybe.
Hii si kawaida yake. Huenda akawa amekutwa na tatizo. Cha kufanya, endelea kufanya uchunguzi kwa makini zaidi. Taarifa yoyote utakayopata, basi niwe wa kwanza kuijua. Na kwa upande wangu nitaendelea kumpigia simu ili niweze kuona kama atapatikana au vipi. Ila what I want ni kwamba safari akirudi au akipatikana, tuanzishe ule mpango wetu.
Yeah, hilo ni wazo zuri sana na nilitamani lifanyike kwa haraka zaidi before this.
Yeah, sasa sijui kwa upande wako umejipanga?
Yaani as long wewe boss wangu umejipanga, me I'll be ready for that.
Mimi niko tayari. Acha mvua inyeshe tuone pana pamoja.
Okay, basi mimi acha nikawajibike na majukumu yetu ya kila siku.
Sawa, hamna shida.
Kila pumzi yako ni upepo wangu, na moyo wangu unavyodunda unakuita tu.
Sogea hapa. Mbona tembea na vitu vyangu afu mwenyewe sijui?
Vitu vyako.
Sogea basi, unapoongea usikie. Lete pochi. Lete viatu. Unatembea na vitu vyangu afu mimi sijui unajipitisha au sio? Sema una nyama nini umejazia? Ulikuwa unaelekea wapi?
Wachogo. Sasa ndo mambo gani hayo ndugu yangu? Kuhusu nini ndugu yangu? Wewe muone kabisa mwanangu hiyo hali atakula nyani kabisa unaigusa gusa ndugu yangu, afu hiyo mali yangu kabisa mwanangu.
Oh, asikia basi. Siku nyingine mnakuwa mnaeka chata au nembo. Si unajua imali tunajua maana wauni hatuelewi mida yetu ya kupokoa hii.
Hebu angalia kabisa. Ukiangalia kikimo na kimo changu vinaendana kabisa, afu ile kizembe zembe ndugu yangu. Mrudishie mazaga yake.
Okay, fresh mwanangu, sirudishi, unasemaje?
Wachogo, kitachafuka sasa hivi hapa mshikaji wangu. Maisha ya kweli sio ndugu yangu. Mrudishie mazaga.
Wewe unachukulia poa, sogea basi. Wewe si muuni umevimba nini? Mwanaume, sogea nikuonyeshe.
Mrudishie mazaga.
Bana nini unanichukulia poa, unanichukulia mimi wakuja. Oya babu 25 soma jina hilo umeona eh? Usinichukulie poa mimi. Wewe dem sogea basi kambunda. Siku nyingine uwe na chata sawa? Afu boya wewe ukiona kama demu unajifanya ile mwanaume uliokamilika kumbe boya tu mshamba wewe, siku nitakuonesha show babako. Unanichukulia poa si ndio? Nitakurefusha, nitakunyonya.
Oa Zai, vipi?
Safi mambo.
Da, umeadimika mwanangu, afu nilikuwa nakusaka kama pesa yani.
Mimi mbona nipo kila siku hapa Dizonga?
Oya sasa sikia mwanangu, kuna mchongo mimi hapa nimeupata. Oya huo mchongo wa maana, sio mchongoma, si unajua zile. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ganyai mwanangu, kaingia kwenye line zile zile, afu anamkwanja kinoma.
Wewe usije ukaniletea vitu vya ajabu Dizonga.
Kwani mimi nitoke huko nije nikulete mchongo feki? Oya mchongo wa maana mwanangu huo. Kwanza sikia, tusiende mbali. Nigeme namba yako.
Wewe unamwamini?
Andika namba Zai, mimi ndo master plan, wewe mwenyewe utafurahi.
Dizonga Dizonga. Kama kijitu akieleweki, tutakosana.
Sasa mimi kukuaminishia kwa mchongo wenyewe. Kama hata hizi hapa dusko nazo utakunywa soda.
Hii yangu.
Hiyo yote yako.
Ah, posho yako.
Sasa mimi posho ya nini? Mimi kazi yangu kukukamilishia wewe, afu mimi najua nitaishi vipi. Mwewe si mtoto wa tauni, Dizonga. Oya we, kamata hapo mizigo afu mwenyewe utafurahi.
Kuna danga hilo linaitwa Pasa. Bwana we, si lilinitongoza? Lilivyonitongoza, mi mwanzoni nilikuwa namchukulia kawaida, yani kama mtu wa kawaida. Kumbe ni tajiri mkubwa na ana pesa nyingi. Lakini ndo najuta nimechezea bahati.
Wewe ulikuwa unawaza nini jamani? Umetukosesha bahati.
Ila shoga yangu alivyokuja, hata ungekuwa wewe mwenyewe ungemkataa. Alikuja kama chizi, kama chokola, kama kapuku, ana chochote. Kwa mimi nikamkataa.
Wakati mwingine wanaume kama hao wanakuja kwa hiyo staili kwa ajili ya kutafuta mwanamke sahihi kwao. Kwa hiyo wewe ulitakiwa utumie akili. Ulifeli wapi ndugu yangu? Ila sio mbaya sana, kwa sababu hauwezi kumtambua mtu akija kwa staili kama hiyo. Sasa sikia, kwa vile umechezea bahati, acha nichukue mimi, kwa sababu nikishampata yule bwana tutasaidizana saidizana baadhi ya mambo.
We, umchukue Pasa. Yaani niko tayari hata kugombana na mtu yoyote yule kwa ajili yake. Alafu kuna huyo msichana mnene. Naona yule ananitafuta. Maana anaingilia mahusiano yangu mimi na Pasa. Sasa tamnyosha. Nadhani unanijua.
Lakini wewe una bwana wako Sam, umempeleka wapi tena?
Yule kapuku akati nakuja kwako nimekutana naye njiani. Eti ananiambia ananipenda. Nimemjibu huyo mpaka ameishiwa pozi.
Yule ana akili kweli? Ana matatizo ya akili na ufahamu, kwa sababu Akisha kuangalia mtoto kama wewe, anategemea unahudumiwa na nani? Ukishampa tu kitu kimoja kwenye mwili wako, hakuna ambacho anaweza kukihudumia. Ngozi tu tunaanza. Anajua mafuta unayopaka.
Sasa hapa ndo nipo napigana, iwe jua iwe mvua, pasa lazima nimpate.
Achana naye ule ubabaifu na kuelewa mambo yako. Lele lele haupoi.
Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo.
Mama, samahani, naomba kuuliza, maana nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Uliza tu mwanangu, nini shida?
Hivi inawezekanaje Mr. David akawa babangu mzazi?
Nikiwaza macho yanakata,
Ni story ndefu. Ndefu sana mwanangu. Lakini wewe tambua tu yule ni babako mzazi.
Sasa mama,
naona lakini sioni. Blind love, blind love. Napenda lakini naogopa.
Dole, umenisamehe kweli mpenzi wangu?
Mpaka uko hapa ujue nimekusamehe. Lakini hayo mambo yako kurudia tena awamu nyingine, tutakosana na hutouona msamaha wangu.
Nakuahidi haitojirudia tena. Sihitaji nikukwaze tena. Sihitaji nikuone tena chozi lako linadondoka kwa ajili yangu. Nahitaji kuona amani, nahitaji kuona tabasamu lako zuri usoni mwako Dole.
Sawa, nimekuelewa, ila nimemisi sana mchezo.
Umeanza.
Yeah.
Utaweza?
Ushawahi kunipa nikashindwa.
Haya, njoo tucheze.
Hivi wewe ni baba yangu au mume wangu?
Diana, naomba unisikilize. Wewe ni binti yangu, tena binti yangu wa kuzaa.
Haya, na hiki kiumbe tumboni kitakapozaliwa kitakuhitaji, kitakuita baba, babu au kitakuita vipi?
Diana, basi naomba nisamehe. Kwanza naomba unisikilize. Kilichonileta hapa nimekuja na wazo moja.
Ni wazo gani hilo?
Na kuomba utoe hiyo mimba, alafu utabaki kuwa mwanangu na tutaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Mungu wangu, Mungu wangu. Nenda. Naomba uende.
Diana, nisikilize binti yangu, toa hiyo mimba. Nakuomba toa mimba ili uendelee kubaki kuwa binti yangu tafadhali.
Siwezi kutoa hii mimba kama ulivyoonekana mimi nikiwa tumboni kwa mama yangu, sawa? Naomba na hiki kiumbe ukiache kama kilivyo, nitakijua nitakileaje mimi na mama yangu, tutalijua hilo, sio wewe. Naomba uende.
Hakuna ramani, tunapotea pamoja. Hii safari yetu haijawahi kuwa rahisi, lakini kila neno lako ni nyota ya usiku, na kila tabasamu lako.